Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Jina langu mimi ni Farida Saif. Niko hapa nimekuja kwa engo tofauti kabisa. Lengo langu ni kuweza kukufahamisha wewe mama wa nyumbani, kijana, haijalishi ni jinsia gani, lakini kula bwana, kila mtu anakula. Kila mtu anakula na tusidanganyane bwana. Kwenye kula hapo. Mimi kwa upande wangu mashallah, alhamdulillah, nakula sana. Tena napenda kula vitamu. Kwa hiyo kama napenda kula vitamu, basi nimeamua kuchukua nafasi hii kuweza kukusogezea moja kati ya vijana ambao tuko nao jijini Mwanza, wanapambana sana kwenye masuala haya ya upishi wa vitu mbalimbali, na yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukufundisha wewe ambaye umeamua kusubscribe channel yetu ya ABUU JDAWI Online TV kwa ajili ya kuweza kupata elimu ya mapishi ya aina mbalimbali. Na leo ndio tunaanza, ndo siku ya kwanza. Tutaanza na nini? Anaitwa Arif Juma, tuko naye hapa siku ya leo kwenye mazungumzo mawili matatu kuhusiana na mapishi. Na leo bwana atatutengenezea ubuyu. Na watu wengi wamekuwa wanahangaika kutafuta ubuyu wenye ladha ile ambao wanaitafuta lakini wanakosa. Tunadanganywa ubuyu wa Zanzibar, ukifika nyumbani unaona kabisa hii mbona Mwanza hii, Mwanza hii. Na yote kwa yote ni kwamba hatujui kupika ama kutengeneza ubuyu wa namna hiyo. Sasa Arif Juma yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na swala hili la upishi wa ubuyu. Arif, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Safi jadid. Nasema.
Sawa, tukianzia hapa pengine mahitaji ya ubuyu, mtu akitaka kutengeneza ubuyu mahitaji yake ni yapi?
Mahitaji ya kwanza ni ubuyu wenyewe wa mbegu. Pili unapata ubuyu wa unga, I mean unga wa ubuyu ule. Then unapata sukari, kinatakikana iliki, japo sio lazima sana, lakini kwenye upande wa kutafuta harufu nzuri na ladha, iliki inafaa. Pilipili manga kwa wale ambao wanapenda pilipili na ladha tofauti tofauti. Ladha watu wengi wanapenda sana kuweka strawberry, lakini kwa ubuyu mzuri na wenye ladha nzuri, harufu pia kutoka na mimi kutafuta rangi pia na nyeusi nyeusi tena kwa nyekundu nyekundu kidogo inapendeza.
Inakuwa kama maroon.
Kama maroon wanasema. Ya ladha nzuri na suggest mimi napenda sana kutumia potesa. Potesa ni ladha nzuri sana. Strawberry pia na vanilla pia ni moja ya ladha ambazo watu wengi wanapenda kutumia na ni ladha nzuri. Ila one of the best ni potesa.
Sawa. Tumeshapata mahitaji yote hayo, na kiasi gani mtu anaweza kaandaa kwa ajili ya kuweza kuanza kutengeneza ubuyu?
Kitu cha kwanza kabisa katika maandalizi ya kuandaa ubuyu ama kupika ubuyu wenyewe, kitu cha kwanza kabisa huwa wanaandaa nini wanasema ubuyu wenyewe, ile mbegu unahakikisha unachambua yale zile nyuzi, unakiziweka pembeni, inapendeza, manake mtu akiwa anakula ubuyu na zile nyuzi inakuwa haileti unasema haishereheshi mdomo.
Nyuzi nyuzi zile.
Kwa ukiviondoa vile inakuwa inapendeza zaidi. Utaweka ubuyu wako kwenye beseni, zile mbegu namaanisha, unaweka pembeni, then utachukua sufuria ambayo unaweka kwa mara nyingi sema tukitumia vipimo vya ubuyu kilo 1. Ukitumia ubuyu kilo 1 means kwamba utachukua sukari kilo 1 pia. Kwa hivyo utaanza kuiyayusha sukari kwa kuiweka kwenye ile sufuria, ukiweka na maji vikombe viwili vidogo vile. Then utaweka iliki umo umo, ikiwa inachemka utazidi kuweka rangi, utaweka ladha, utamix vitu vyote kwa pamoja. Pilipili manga kwa wanaopenda, kuna wale wanapenda pilipili manga kidogo tu, so mimi na huwa nashauri sana mtu asizidishe.
Kumbe wao wanaweka pilipili manga na sio pilipili ya kawaida tunaoona ile ya unga nyekundu.
Wapo wanaweka pilipili nyekundu, lakini sasa unakuta huyo mtu amedhamiria kutengeneza ubuyu ule wa pilipili.
Wa pilipili, okay.
Hii pilipili manga kidogo ina una huu ubuyu wanasema wa Zanzibar mara nyingi huwa wanaweka pilipili manga.
Yeah. Sawa, tukishaandaa vyote hivyo, hatua ya umesema kwamba mtu anachanganya kila kitu mule and then
Okay. Kwa baada ya kuweka mchanganyiko wako wa pilipili manga, hiyo iliki, sukari na ladha pia na rangi vikiwa kwa pamoja, kikaa muda mrefu kwenye jiko, inategemea unatumia jiko gani. Ukitumia jiko la gesi Moto unaweka kidogo wa kasi ili vitu viende haraka haraka. Vikienda taratibu pia sio mbaya, lakini kwa uzuri viende upesi upesi ili kuweza kumaliza mapema, maana kazi ya kupika ubuyu haichukui muda mrefu.
Okay.
Kwa hivyo ukishaweka sufuria yako, umeshabandika, umeweka mchanganyiko wako safi, ukikaa muda mrefu kidogo utaona povu linatoka. Kwa ukianza kuleta povu means kwamba unaelekea kumaliza ni process ya kuiva, ndio kuiva niseme.
Kuiva au
So utatia kidole, japo sishauri mtu atie kidole, bora atie mwiko alafu then ashike aone kama inanata.
Inanata.
Ikishaanza kunata vile inakuwa ndo inadhihirisha kwamba mchanganyiko wake umeshaiva tayari na tayari kwa ajili ya kuwekwa kwenye ubuyu ule zile mbegu. Ukishaona povu limepanda, ukaona kwamba ile mchanganyiko unanata na unanata vizuri, then utachukua beseni kavu, utaweka ile mbegu zako ambazo uliziandaa mapema ulizozichambua. Utachukua ile mchanganyiko wako ukiwa pale pale jikoni, unaumimina moja kwa moja kwenye ile beseni la Inakuwa chini.
Kwenye beseni ambayo inakuwa chini.
After that unakuwa unamimina kama ni robo robo au nusu nusu kidogo dogo, then unakuwa unakoroga na mwiko. Pembeni yako ukiwa umeshaandaa tayari unga wa ubuyu. Kwa ukimimina ile rojo unakoroga, unamimina na unga. Kwa hapo sasa ni makadirio yako, siwezi kusema mimi uweke sijui unga wa ubuyu kiasi kadhaa, hapana. Inategemea na sasa wewe unataka ubuyu wako uwe na nyama nyama nyingi ama ziwe kidogo, vyovyote itakavyokuwa. Kwa unaenda unakoroga taratibu, unakoroga, unakoroga, unaweka huku na huku, unakoroga. Baada ya hapo utaona umeenea vizuri ile rangi na mchanganyiko wako, ile rojo limekaa vizuri kwenye zile mbegu. Baada ya hapo utaweka ubuyu wako. Sio lazima kuuanika, wengi wanapenda kuanika, lakini sio lazima kuanika. Ili uje kuwa ubuyu mzuri mlaini unaotafunika mpaka mbegu, ni vizuri ukamaliza pale ukauweka tu ndani ya beseni vile vile, na ujoto lake lile ukawa umefunika kidogo kupata ile mchanganyiko uingie ndani ya tumba.
Iweze kulainika.
Na pia ubuyu ulainike, ili inakuwa mtu akimumunya akifanya nini unakuwa anasikia utamu ile mpaka mwisho.
Kwa huo ndo ubuyu wa Zanzibar.
Huo ndo ubuyu wa Zanzibar. Hauna mambo mengi.
Hauna mambo mengi.
Hauna mambo mengi kabisa.
Simple sana. Kwa hiyo ambaye unapenda kula ubuyu kama mimi ninavyopenda kula ubuyu, basi unaweza ukajaribu nyumbani kwako alafu ukatupa feedback hapo chini kwa kucomment, ukatuambia pengine labda kuna sehemu imekutatiza kidogo, imekushinda. Mwalimu wetu yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wote tunajua kupika, na kuna project inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu, kama huja subscribe ila umefungua video hii, basi fanya kusubscribe hii channel kwa sababu mapishi ya aina nyingi yanakuja huko mbele. Naitwa Farida Seif, nilikuwa naye Arif Juma kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakujuza namna ya kutengeneza ubuyu wa Zanzibar. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.